Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na beki kisiki wa Dar es Salaam Young Africans Lamine Moro amerejea ndani ya kikosi cha mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans na anatarajiwa kujiunga na kambi kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Iringa United pamoja na michezo mingine ya ligi kuu Tanzania bara ukiwemo ule wa Januari 4 dhidi ya Wekundu wa Msimbazi. Ikumbuke tu kuwa Lamine Moro alikuwa ameandika barua ya kutaka kuvunja mkataba na wanajangwani hao, lakini sasa mambo ni bulbul, mambo yamekuwa safi kabisa kunako huko ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Waliofanya juhudi zote kuhakikisha Lamine Moro anarejea ni GSM, wakisema kuwa tumekuwa tukitoa bonasi mbalimbali kupitia udhamini tulionao kwa Yanga Sports Club. Sasa ni wakati wa kuijenga Yanga Sports Club na kuifanya timu tishio ili kurejesha ubingwa wa bara msimu huu. Ili kutimiza hayo, tayari tupo katika taratibu za kukamilisha sajili za wachezaji mbalimbali. Hatuongei sana, bali vitendo ndio vitaongea. Kila mtu anatambua umuhimu wa Lamine Moro, ndio maana leo yupo hapa ofisini kwetu, tunamalizana naye na wengine wengi mtaanza kuwaona wakimwaga wino. Yanga Sports Club ni sehemu ya familia yetu GSM Form, na hakuna asiyejua ukubwa wa GSM. Na kuhakikisha tarehe 4 Januari kuna watu watakimbia. Hao ni GSM wakisema maneno hayo, na Lamine Moro mwenyewe anasema kuwa nimerejea Yanga Sports Club kwa nguvu zangu zote ili kutumikia mkataba wangu wa miaka miwili. Nilifikia hatua ya kuvunja mkataba, lakini sasa mambo yote yapo sawa. Na washukuru GSM na viongozi wote wa Yanga Sports Club kwa kutatua hili. Nitaipigania klabu yangu kwa moyo wote, alisema Lamine Moro. Wakati huo huo, kwa taarifa kutoka TFF inasema dirisha dogo la usajili kwa klabu za ligi kuu Vodacom VPL, daraja la kwanza FDL, daraja la pili SDL na ligi kuu ya wanawake SWPL limefunguliwa leo Disemba 16, 2019 na litafungwa Januari 15, 2020. Klabu zote zinatakiwa kuzingatia muda uliopangwa kukamilisha zoezi la uhamisho na usajili wa wachezaji. Hakutakuwa na muda wa ziada baada ya dirisha kufungwa Januari 15, 2020 saa 5:59 usiku. Taarifa hiyo ikitolewa na afisa habari na mawasiliano TFF Disemba 16, 2019. Basi baada ya hayo, Dar es Salaam Young Africans wapo katika hatua ya kuwania vifaa mbalimbali. Na ukitaja jina la Luis Miqusson, kuna watu wanapatwa na pressure, hasa wakikumbuka kile alichokifanya mapema kabisa msimu huu kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa habari mbaya zaidi kwao ni kuwa mkali huyu anayechezea UD Songo kwa mkopo akitokea katika klabu ya Mamelodi Sundowns, muda wote atavaa uzi wa kijani na njano na kutambulishwa rasmi kuwa mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans. Mpaka wakati huu wenga huyo mwenye kasi ya ajabu tayari yuko jijini Dar es Salaam kukamilisha mazungumzo na mabingwa hao wa kihistoria ndani ya jiji la Dar es Salaam, wakati GSM wakisimamia mpango mzima. Wakati huo huo, klabu ya Dar es Salaam Young Africans imekubali kuilipa Azam FC shilingi milioni 20 kama ada ya uhamisho wa striker Ditram Nchimbi. Striker huyu anachezea kwa mkopo timu ya Polisi Tanzania atasaini mkataba wa kuitumikia Dar es Salaam Young Africans muda wowote baada ya kumaliza michuano ya CECAFA Challenge Cup kule nchini Uganda. Kumbuka Kilimanjaro Stars imetinga katika hatua ile ya nusu fainali ikipambana na timu ya Uganda ambao ndio wenyeji. Na mchezaji mwingine ambaye anawaniwa na wanajangwani hao ni Eric Rutanga kutoka kule Rayon Sports ya nchini Rwanda. Basi tusubiri tuone GSM na Dar es Salaam Young Africans watafanya nini kuendelea kuikinogesha kile kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Baadhi ya wadau wanauliza kwani Januari 4 ni lini? Mimi sina jibu, tusubiri tuone. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika channel yetu. Asante sana.